Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari huko ofisini kwake Migombani, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema hatua hiyo ni muhimu katika kujenga mazingira ya ushindi na hamasa kwa vijana hapa Zanzibar.
Kwa mamlaka niliyopewa, nimeamua kuirejesha kamati ya Saidia Zanzibar Ishinde. Na kwa kifupi tu niseme kwamba hapo awali, miaka ya nyuma kabisa, kulikuwa na kamati ambayo ilikuwa inajulikana kama Saidia Zanzibar Ishinde, yani SAZI, ambayo kamati hii ilikuwa na malengo ya kuboresha sekta ya michezo nchini na kushughulikia zaidi timu za taifa kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na nje ya nchi.
Aidha, Waziri Tabia amezitaka timu za Zanzibar zitakazoshiriki katika mashindano ya Challenge Senior Cup kufanya jitihada za kutosha kwa lengo la kupata ushindi na kuitangaza Zanzibar kitaifa na kimataifa.
Kwamba Zanzibar imebahatika kuwa miongoni mwa nchi ambazo zitakuwa ni mwenyeji wa mashindano ya Challenge Senior Cup ambayo yanatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Mashindano haya ambayo kwa mara ya mwisho yalifanyika nchini Uganda mwaka 2019, sasa yamerudi tena na kwa bahati nzuri sana yatafanyika hapa Zanzibar katika uwanja wetu wa New Amaan Complex.
Katika hafla hiyo, Waziri Tabia ameteua wajumbe 10 pamoja na kutaja majukumu yao ili kuanza kazi haraka, huku akisisitiza nidhamu na mashirikiano ili kufikia lengo.
Hivyo tumeamua kuiunda kamati hii kwa ajili ya kupanga mikakati madhubuti ikiwemo kutafuta wadau na wafadhili mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michezo Zanzibar inaendelea kufufuka, lakini michezo Zanzibar inaendelea kuibua wananchi na wanamichezo wote kuwa videdea wa mashindano mbalimbali.
Zuleha Suleiman, ZBC.